Mara ya kwanza kabisa walikuja nyumbani, kulikuwa kuna party ya dada yake, nilikuwa nafahamiana na dada yake, walikuwa kwenye birthday party. Walivyotoka hapo, mimi sikuhudhuria birthday party, kwa hiyo walivyotoka pale wakapitia nyumbani. Kwa ile siku ya kwanza nimemwona, sikuwa nime take notice sana. Then mara ya pili tunakuja kuonana, nilikuwa nimetoka out usiku, nikakutana tena na dada yake, alikuwa na mkaka ambaye namfahamu. So nikamuuliza yule mkaka kwanza, yani jinsi ya kuweza kupata contact zake. Akaniambia bwana, huyu dada yake ni mkali.
So tukawa pale tuna hang out nini, nikamwona JP, he was very close na mdogo wangu, anaongea, anacheka cheka, nikamwambia Tabi, take care. Sikuwa mkali kiivo ananionea. I was just telling her take care, unajua marafiki hivyo. Na JP enzi zile alikuwa iko moto.
Kusema kweli, unajua vijana bana, alafu tena ndio kwa mwaka wa tatu, anajua mji vizuri, mtoto wa mjini nini. Kwa hiyo dadangu was thinking kwamba hawa ni wakaka wa mjini, ko be careful, na wewe ndio umeingia tu nao chuo, hauko yani hauko katika uangalizi wa wazazi, they don't monitor you na nini. Kwa hiyo so she was there to monitor me, she was there to protect me na wanasema kaka wa mjini, of which alimzania na John Paul yuko hivyo.
So baada ya siku mbili akanipa namba, akaniambia nishaongea naye, nimemkumbusha kwamba ni yule siku ile tulikutana naye, ameomba namba yako, anataka kuwa rafiki yako, and she was fine.
Mimi I was playing my part. Mimi kama dada, I was just being protective kwa sababu yeye alikuwa ni mwaka wa kwanza anaingia chuo. Mimi nilikuwa ni mwaka wa tatu. So nilikuwa najua mtaani mambo yanayoendelea hasa hasa. So nikaona ni kumkanya au kumweleza au kuwa mkali kwake kwa baadhi ya mambo ndio ilikuwa vizuri zaidi kwa wakati ule.
Sasa kwa kumwangalia jinsi alivyo na kwamba mimi binafsi sikudhani kama it was time for him to get married, nikamwambia JP, when you come to that point niulize, mimi nitakuelekeza tu. Kwa tukaiacha tu hapo. Sasa baadaye akaona kama akawa anazungumzia katika mambo ya kuelekea kama anataka kuoa. Nikamwambia hivi, hebu niambie, unataka kuoa? Kama unataka kuoa, go straight to the point. Sema ni kweli anataka kuoa. This came as a shock. JP is 27 years old. JP hajakaa kusema kwamba amekaa kazini, ni mtu ambaye ana uhakika wa ile maisha yake. So getting married, are you sure?